Mfalme amewateua awaue wale watoto, Mungu akawatumia tena na akawapa technique zaidi. Praise the Lord.
Amen.
Akawaambia, nyinyi wakunga, wakati mkienda kukunga wanawake wa Israeli, hakikisha ya kwamba kama ni mtoto mvulana muue. Praise the Lord.
Amen.
Kama ni mtoto wa kike muache. Haleluya.
Amen.
Lakini wale wakunga, maana walikuwa wanamcha Mungu, maana wakati wote ukimcha Mungu kuna mambo utaweza ambiwa ufanye ukatae. Praise the Lord.
Amen.
Sio mambo yote kwa ule mtu anamcha Mungu utafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakunga wakamwambiaje? Maana jinsi alipokuwa akiona yule mfalme alikuwa anaona bado watoto wapo. Akawaita, akawaambia, mbona naona bado kuna wavulana pale? Akawaambia, hawa wanawake Waisraeli hawa hawaongoji wale wakunga wakuje, wanajifungua kabla nani afike? Mkunga. Praise the Lord.
Amen.
Wanajifungua wao, si kama sisi, hapana. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana wale wanawake wa Kiegyptia wao walikuwa mpaka mkunga akuja awasalishe, lakini maana ni Mungu alikuwa anafanya vile, lakini haikuwa kwenye wazo ya wanadamu ya kwamba kuna Mungu. Hapo ndio Mungu alikuwa anajidhihirisha ya kwamba kuna Mungu. Akatoa amri nyingine, maana ile amri iliisha. Na jisikia jinsi Mungu alifanya wale wakunga, akawapatia wastawi tena na wakapata familia. Praise the Lord. Hallelujah. Akatoa amri nyingine, akasema, akawaita sasa watu wote, wakati wote mkisikia mwanamke anajifungua na anajifungua ni mtoto wa kiume, endeni mtoe mumrushe kwenye mto la Nile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana katikati ya ile matatizo bado ule adui haoni kama bado unateseka, anataka kuwaongezea matatizo ili wasije wakastawi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote adui akitaka wewe ukome pale, anakuongezea matatizo, matatizo juu ya matatizo. Praise the Lord. Mpaka hata wewe mwenyewe unakubali, mpaka unasikia mtu anasema, ah, nimekubaliana na hali. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Ngai. Kuna mahali nafika, usikubaliane na hali. Kama hali ni ngumu, kama hali ni mbaya, enda kwa magoti, mwambie Mungu, hali hii sitaki, hali hii siwezi, hali hii haina kazi kwangu, hali hii inaniweka chini, siwezi kustawi hapa, na Mungu lazima atajitokeza. Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi nyamaza, hapana. Mungu anasikia sauti ya mtu. Mungu anakusikia sana. Lazima uconsult kwa Mungu. Haleluya. Praise the Lord. Na ndio Daudi alipokuja akakuta vitu zake zote zimechukuliwa, hakunyamaza. Na hiyo ndio sahi watu wengi wananyamaza. Unaona vitu mingi zimechukuliwa kwako, bado unanyamaza. Praise the Lord. Daudi akasema katika kitabu ya Samueli, Samueli wa kwanza mstari wa kwanza 30, akasema na Daudi akaenda. Then David was consulting to God, shall I go to follow them? Praise the Lord. Maana aliona maadui washateka, maadui washachukua watoto wake, maadui washachukua ng'ombe zake, maadui washachukua kila kitu. Akasema, yeye Mungu, niende kuwafuata. Haleluya. Maana wakati wote ukitaka kufanya vita, consult the God. Praise the Lord. Enda kwanza umwambie Mungu. Ukiona hali inakuwa mbaya, mwambie Mungu, hapa inastahili nifanye nini tena? Praise the Lord. Hata kama ni mke wako anakusumbua, kuja tu mwambie Mungu, oh God, is this is right? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni maisha yako mwenyewe unaona maisha yako haiendi vizuri, consult the God. Consult God. Mwambie tu Mungu, hii nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Namna ya kustawi katikati ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengine saa hii wameshindwa tu, yani wameshindwa tu kuamka kuja kanisani, maana bado Hujajua. Hebu soma katika kitabu na maliza. Psalms 1 wetu. Teneme Enkai ora oewuo enchoto ang'. Haleluya. Kama sio Mungu amekuwa upande wako, maadui wangekuangamiza. Maadui wamejipanga, maadui wamekuwa wakifanya mkutano, maadui wamekuwa wakifanya kila njia ili wakuangamize, lakini Mungu amekuwa upande wako. Praise the Lord.
Amen.
Mungu amekuwa upande wako. Kama sio Mungu amekuwa upande wetu, maadui wangetuangamiza. Haleluya. Hasira yao ingekuwa juu yetu. Kumbe adui atakuwa na hasira kukuhusu. Haleluya. Kumbe adui atakuwa na hasira kuhusu kazi yako. Haleluya. Kumbe adui atakuwa na hasira kuhusu afya yako. Lakini Mungu amekuwa upande wako. Nini itakunyima tena ukuje umwambie Mungu asante? Wewe ungeangamia. Ni wangapi wamegonjeka wakashindwa kuja, wakashindwa kupona? Ni wangapi wamekaa wametekuka miguu na wakaenda kukatwa, imekuwa kansa. Lakini wewe uko na afya, huwezi kuja kumwambia Mungu asante. Praise the Lord. Haleluya. Ni wangapi saa hii hawasikii vizuri? Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wanateseka bila kazi? Praise the Lord.
Amen.
Lakini wewe umepata kazi mzuri. Wewe hujajua ya kwamba Mungu ndiye amekuwa upande wako. Ndio maana yake nasema kwa First Chronicles 19:20. Angalia usije ukawa na vitu mingi mpaka ukasema ya kwamba kama sio kwa nguvu yangu singefanya hili. Praise the Lord.
Amen.
Maana Biblia inasema, inajua vizuri ya kwamba mwanadamu akipata kitu anaanza kusema kama sio kwa nguvu yangu. Haleluya. Praise the Lord. Lakini Mungu amekuwa upande wako. Ndio maana uko naye kenye uko naye saa hii. Ni Mungu amekuwa upande wako. Maana maadui wangekuangamiza. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Praise Enkai.
Amen.
Kuna mahali inafika lazima ujue ni Mungu amekutendea. Kuna mahali inafika ujue ya kwamba hii kitu niko naye ni kwa Mungu. Haleluya. Kuna mahali inafika mpaka useme hii afya mzuri niko naye ni juu ya Mungu. Haleluya. So ujue ya kwamba Mungu amekuwa upande wako. Praise the Lord.
Amen.
Naomba tusimame. Nataka kila mtu amwambie Mungu, asante maana umekuwa upande wangu. Maana maadui wangeniangamiza. Maadui wangekuua. Maadui wangeteka mali zako. Maadui wangeenda na kila kitu chako. Na ndio maana nimekuambia, na Daudi akamwambia Mungu, maana maadui wameteka mali zangu zote, nikienda kuifuata. Praise the Lord. Maana maadui wameteka kila kitu changu. Yeye Mungu niende kufuata? Maana alikuwa anangoja sauti ya Mungu. Kama Mungu atamwambia wacha nitakupa zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kila kitu kwa hii dunia ni cha Mungu. Hakuna kitu ya miungu zingine. Kila kitu kwa hii dunia ni ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Lakini Mungu amekuwa upande wetu. Ukisikia tu hiyo neno basi unafurahi. Maana umesikia kwamba Mungu amekuwa upande wako. Haungekuwa hivi. Na ndio maana yake si lazima kila siku unakuwa unapushiwa njoo kwa ibada, njoo kwa ibada. No. Haleluya.
Amen.
No. Kama tu hujajua Mungu amekuwa upande wako, weka. Maana watu wengine, sana sana Wakristo wengine, wanajua sana Mungu akiwa katikati ya matatizo. Na ndio maana nimefundisha ya kwamba jinsi ya kustawi katikati ya matatizo. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Ili ile matatizo ikikupata, ujue ya kwamba lazima ni consult kwa Mungu. Lazima nijue ya kwamba Mungu amekuwa upande wangu, hawa watu wangeniangamiza. Haleluya.
Amen.
Nataka tumuombe Mungu. Mwambie Mungu asante maana umekuwa upande wangu. Mungu amekuwa upande wako. Usione uko na afya njema, usione uko very strong, usione tu uko vizuri. No. Mungu ndiye amekuwa upande wako. Sasa nataka mwambie Mungu, nifunze jinsi ya kustawi katikati ya hizi matatizo yenye napitia. Mwambie Mungu jinsi ya kustawi hapa, nitastawi vipi? Jinsi ya kustawi katika hii huduma, maana hii huduma ina changamoto mingi. Lazima umwambie Mungu, Praise the Lord. Usichukulie tu kama ni jambo la rahisi. No. Wewe unajua kupiga vyombo sana. Mwambie Mungu, nitastawi vipi ili nimalize vizuri? Maana watu wengine wanamaliza vibaya, wanaanza vizuri, wanamaliza vibaya. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuhubiri vizuri, unamaliza vibaya. Unakuwa mchungaji vizuri, unamaliza vibaya. Na ndio maana wengi unasikia kwamba yeye amejiunga na kitu fulani, anamalizia vibaya. Alikuwa mtu mzuri, lakini anamaliza vibaya. Mwambie Mungu nisimalize vibaya. Praise the Lord.
Amen.
Ulikuwa kijana mzuri sana. Ulipokuja nyumbani, hata nyumbani wakisemekana huyu kijana anafanya hivi, hawaamini. Praise the Lord.
Amen.
Ulikuwa vizuri, lakini sasa hivi unamaliza vibaya. Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Usimalize vibaya. Heri hata ungeanza vibaya, uje umalize vizuri. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Hata kama ni mdogo. Na ndio maana kitabu ya Zakaria inasema, never despise a small beginning. Usidharau mwanzo mdogo. Kwa nini inasema vile? Jinsi unapokuwa, juzi ulikuwa na mbuzi kamoja, lakini saa hii ile mwanzo wako imekuwa kubwa. Haleluya.
Amen.
Maana unajua ya kwamba Mungu amekuwa upande wako. Wakati ukijua Mungu amekuwa upande wako, ukisikia ni wakati wa ibada, you will be very busy. Hakuna mtu atakuzuia wakati wa ibada. Usingizi kuchukue wakati wa ibada. Siku moja unaja kumwambia Mungu asante. Haleluya.
Amen.
Na hujajua ya kwamba ameshughulika. Maadui wangekuwa, mimi nakwambia. Maadui hawalali, wanajipanga. Wanajipanga jinsi ya kukumaliza. Ndugu zako, nani? Wa nani anajipanga? Unaona tu afya yako inadhorora, inaenda, inaenda. Lakini hujui ni maadui wanajipanga, ni Mungu amekuwa upande wako. Baba, tunakupa sifa. Tunakuinua maana kuna Mungu kama wewe. Asante maana umekuwa upande wangu. Maadui wangeniangamiza. Maadui wangeniangamiza mimi Mungu. Lakini Baba umekuwa upande wangu. Ninakuinua, ninakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, niwaje nianze vizuri na nimalize vizuri na wewe Bwana. Ili nisije nikamaliza vibaya. Baba nisaidie maana siwezi bila wewe. Ninashika kila anga zote. Ninashika kila madhabahu zote. Ninashika kila plan zote za shetani. Ninashika kila plan zote za maadui ambaye wameteka mawazo yetu, ambaye wanatuona kama hatutashinda. Ye Bwana, nataka uinuliwe Bwana. Bwana, asante kwa siku kama hii. Asante kwa neno lako, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante maana najua Bwana umetuongelesha Bwana. Ninakuinua, ninakutukuza, maana hakuna Mungu kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Baba naomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema